Yani kwanza niweke hiki kitu clear. Huko Instagram mkiniona na mwanaume yoyote, jua tu ni kazi. Yani hata usiumize kichwa kuanza kupekua kufanyaje. Ukiniona Instagram na mwanaume, jua ni kazi. Kama nilivyosema mara kwanza, sasa hivi nitafocus zaidi kwenye kazi na ndio hicho ambacho nakifanya. So ukiona picha nimeposti mimi, imepostiwa na mtu, we jua tu ni kazi. Kama hizo picha zilizo trend huko, baadaye mkaja mkaona ni video ya nyimbo, ilikuwa ni kazi. Hakuna mambo ya mahusiano. Na hata ikitokea mahusiano tena yatakuwa ya kwangu mimi binafsi. Yaani ikitokea na date, nimeolewa, sidhani kama mtapata tena nafasi ya kumjua mwenza wangu. Labda huko, yani labda mpekue kweli kweli yani, lakini siwezi tena kudate mahusiano ya public.
Unataka mwanaume wa namna gani sasa?
Anayepumua tu.
Na kuna namna ambayo imesababisha kwamba ukuje kumficha mpenzi wako ambaye labda utakuja kuwa naye kama mujibu ulivyosema.
Sijaona faida yani ya kuonesha mahusiano. Sijaona faida.
Kuna hasara yoyote ambayo umemtia hapa nyuma?
Sijaona faida, sijaona, yani sijaona cha maana. Hamna faida, hasara pia, so, yani hivyo. Kwa naona tu ni kama tu vitu tu vya kawaida tu yani.
Na kuna picha pia tulikuona juzi kati umepiga picha like uko na mwanaume, ilikuwa ni photoshoot ilikuwa
Nimekwambia Roger, ukiona chochote ni kazi.
Ah, kumbe ilikuwa ni kazi.
Kila kitu ni kazi.
Lakini yule jamaa alikuwa mnaendana.
He is handsome, mashallah.
Na hicho Meja Kunta nayo ni kazi,
Kazi, si umeona video imetoka?
Ni kweli ulikuwa huna NIDA?
Sio kweli.
Okay. Na haya maneno sasa yalitoka wapi? Labda pengine utufafanulie, kwa sababu kila mtu alikuwa anazungumza kwamba wewe ulikuwa huna NIDA, umesaidiwa, umepata mpaka passport na aliyekuwa mume wako.
Akutoka naye akuchagulii tusi. Kwa hiyo kwenye ugomvi, kwenye kukosana, mtu anaweza akakwambia kitu chochote as long as anahisi kitakuumiza. Yes.
Okay, Anna Maria Travel, alright. Kuna baadhi ya mikataba ambayo huwa inavunjwa kutokana na mhusika mwenyewe kupata skendo za mitandaoni, aidha skendo chafu. Labda nyie na Zailisa ni moja kati ya watu ambao wamewahi kukutana nazo hizo skendo, na kuna mikataba huwa inafungwa ama inastopishwa kutokana na skendo zitakazopatikana. Labda nyie kama Anna Maria Travel, labda mmejipangaje in case ikatokea skendo kwa Zailisa?
Unaweza ukafafanua, ni sijaelewa kwamba ana skendo au anategemea skendo.
In case ikitokea labda amekutana na accident ya scandal, labda inaweza ikawa labda kwa namna moja ama nyingine inaweza ikachafua kampuni, mmejipangaje?
In case.
Alikuwa anamaanisha hivyo.
Mimi naamini Zailisa ni binti anayejiamini, ni binti ambaye yuko kwenye upambanaji, ni binti ambaye amefocus katika.
na kama ilikuwa hivyo ndicho kilichokutoa kwenye ndoa.
Sitaki kuongelea hayo mambo, na kija mambo ya madeals, mimi naamini tu ni Mungu. Kila kitu kinakuja kwa Mwenyezi Mungu. Kila kitu kina wakati wake, kila kitu kina riziki yake.
Na
Na safari ni vitu ambavyo vinachukuaga muda. Kama ukisafiri kwenda nchi za nje huwezi kwenda leo ukarudi kesho. Umejipangaje? Kwa sababu najua wewe una madili mengi, lakini vile vile wewe ni mwigizaji ambaye mara kwa mara unakuwa ukihitajika location.
Na watu ambao wanasimamia kazi zangu ambao watapanga ratiba kwamba safari hii, wiki hii Zai anafanya hiki, wiki hii Zai anafanya hiki. Kwa mfano wa Mariana, tunaanza kufanya kazi lakini wameshanipa ratiba yangu yote ya muda wote. Kwa najua kwamba nina ratiba 1 2 3. So hapa ni kukaa na watu wangu wengine kwamba nina siku fulani nina ratiba hii, siku fulani, yani ni vitu tu kupangiliwa.
Okay. Na katika hii mipango yako ya safari, unaweza kuwa unasafiri labda na marafiki zako, labda let's say unaweza ukasafiri na Meja Kunta au
kwa kujazia hapo, kwa mfano kama ikitokea labda Zailisa ameingia kwenye mahusiano na anataka kusafiri na mume wake na as kampuni na mnatengenezaje ili kwa maana yeye aweze kusafiri na labda na mwenza wake?
Zailisa ni ambasada wetu, sio mwenza wake tu, hata familia yake ya karibu tunategemea tutafanya nao kazi kwa karibu pia. Kwa ni watu ambao tutaangalia kwa karibu waweze kusapoti biashara yetu na sisi tuweze kuwasapoti. Kwa hiyo tunategemea familia yote ya Zailisa, awe ni mwenza, ni mtoto, rafiki zake wa karibu, Wote pia wameshakuwa familia ya Mariana Travel.
Na Mariana haichagui mtu, so haina haja ya kumention. Mtu yoyote ambaye anataka kusafiri na Mariana tunamkaribisha. Tunapokea mtu yoyote.
Lakini hajatuambia anaenda nchi gani kwa kuanzia. Anasema nasafiri kesho. Nchi gani?
Nenda South Africa.
Wacha. Watakoma.
Mtakoma.
Watakoma Insta.
So niliambia sisafiri tena. Nitakuwa naenda Tanga, Dodoma. Kesho naenda South jamani.
Mwezi wa 6 Dubai.
Mwezi wa 6 Dubai.
Wacha.
Wa 7
Dubai.
Au tuambie na baada ya Dubai.
Tu.
Tuambie na baada ya Dubai.
Mwezi wa 9.
Na baada ya Dubai
Tunaenda Bali.
Tunaenda Bali, mnapajua ndugu zangu. Siwezi kuzungumzia hivyo vitu, sikumbuki hata kwanza nimeacha nini na nini, sababu nisha move huko, yani sikumbuki chochote.
Wale viumbe ambao kuwachukua.
Tutafuta wengine, paka si wapo sehemu nyingi. Tanunua.
Zailisa, natamani kufahamu kwa sisi ambao
Yani kwanza niweke hiki kitu clear. Huko Instagram mkiniona na mwanaume yoyote, jua tu ni kazi. Yani hata usiumize kichwa kuanza kupekua kufanyaje. Ukiniona Instagram na mwanaume, jua ni kazi. Kama nilivyosema mara kwanza, sasa hivi nitafocus zaidi kwenye kazi na ndio hicho ambacho nakifanya. So ukiona picha nimeposti mimi, imepostiwa na mtu, we jua tu ni kazi. Kama hizo picha zilizo trend huko, baadaye mkaja mkaona ni video ya nyimbo, ilikuwa ni kazi. Hakuna mambo ya mahusiano. Na hata ikitokea mahusiano tena.